Mechi ikamalizika. Azam kama wangelikuwa bora, nakwambia Azam kama wangelikuwa bora walikuwa na uwezo wa kupata chini ya goli moja. Bahati mbaya kuna wachezaji wa Azam wanacheza kitoto sana. Bahati mbaya kuna wachezaji wa Azam wanacheza kitoto sana, na mmoja ni Nasoro Saduni na mwingine ni Nado. Ni wachezaji ambao tunawategemea kama taifa, ni wachezaji ambao tunatarajia 2025 tutakwenda nao Morocco kwenye mashindano ya nini? Ya AFCON. Ni wachezaji ambao tunatarajia michezo iliyosalia ya kimataifa watakuja kutusaidia sisi kuhakikisha tunakwenda wapi, lakini wanatuangusha sana hawa wachezaji kama wa Tanzania.
Kwa nini unasema hivyo?
Hawachezi kwa kujituma, hawachezi kwa 100%. Sisi sio tu wanachama wa Yanga, lakini ni wadau wa mpira nchini Tanzania. Mchezaji kama Nasoro Saduni ni mchezaji mwenye maamuzi ya hovyo akiwa uwanjani. Na mkitaka kudhibitisha hili, nendeni mkaangalie mechi ya Tanzania dhidi ya Kongo kule Kinshasa. Ni mchezaji aliyoingia kuchukua nafasi ya mchezaji mwingine akaenda kucheza faulu ambayo kipekee mimi niliamini ilikuwa ni red card, mwamuzi akampa hilo kadi.
Lakini huoni kama
Lakini juzi Saduni alicheza rafu moja ya kipuuzi dhidi ya Khalid Aucho. Khalid Aucho akaamka kwa hasira. Kwa bahati nzuri kulikuwa na msaada wa Faisal Salum Feitoto, mliona ile tukio mkuona. Faisal akamplizi Khalid Aucho, brother inatosha. Brother calm down. Khalid Aucho akapoa akaenda kuachana. Lakini naamini kuna jambo kubwa lingetokea ile siku.
Jana akala red card.
Lakini jana Mwalimu China amekwenda kumpa dhamana Nasoro Saduni kwenda kutuwakilisha kama taifa kwenye mashindano ya CHAN. Akaingia dakika chache, hakucheza zaidi, akapewa redi, akatuathiri kama taifa. Ndio maana nikasema kuna wachezaji wa Azam pengine kwa mtazamo wangu siwaoni wana nafasi kubwa ya kucheza Azam. Pengine Azam hawana wachezaji bora zaidi ya wale, ndio maana wakapelekea ile mechi kumalizika kwa goli moja. Lakini kama wangelikuwa bora walikuwa na nafasi ya kufunga zaidi.
lakini hamkuona kama alikuwa akiwa presi sana?
Walicheza mbinu ya counter attack na hizo mbinu walifanikiwa kupata mipira, na ndio maana nikasema kama wangelikuwa ni wachezaji wenye kariba kama kina Stephane Aziz Ki, kama wachezaji wangekuwa kina kariba kama Fiston Kalala Mayele, basi Idi Nado na Nasoro Saduni mmoja wapo angefunga goli. Mnanielewa vizuri? Nendeni mkawape salamu Idi Nado na Nasoro Saduni, waambie wale wa Tanzania wanachukizwa na nyinyi mnavyocheza. Hamchezi kwa 100%, hamchezi kwa jasho na damu. Na ndio maana inapelekea mkija kwenye national team mnacheza namna nyinyi mnavyofanyaje, mnavyotaka. Sisi kama Watanzania tunaumia kwa namna kina Saduni na Nado wanavyocheza.
Tactical, umeonaje uwezo wa kocha mpya wa Azam Rachid Taoussi, ikiwa wenyewe walikiri yeye na Miguel Gamondi wanafahamiana? Hii itakuwa ni mwendelezo wa kipigo kwa Young Africans.
Siamini hilo, lakini naamini kwamba Azam ni miongoni mwa timu bora kwenye nchi yetu. Na ndio maana ukiangalia nyuma, Azam alimfunga Yanga pasipokuwa na Tausi. Sawa sawa. Azam alitufunga kwa na Yusuf Dabo. Sawa. Lakini Azam aliwahi kutufunga bila kuwa na Yusufu. Lazima tukubali na tuwapongeze Azam kwamba juzi walicheza vizuri wakafanikiwa kupata ushindi.
Tulizungumza kwamba miongoni mwa timu ambazo ni nzuri kwa hivi sasa ni Azam FC. Nikakuuliza swali kama unakumbuka, Azam na Simba nani yuko bora zaidi? Ukanijibu ya kwamba Azam yuko vizuri kuliko Simba. Pengine hili umelithibitisha hilo?
Na ukitaka kufahamu hili, Azam wakicheza na Simba, yani kama kuna mtu anakuambia chukua milioni mpe Azam anashinda, usifanye hayo mambo. Ni mechi ambazo zinachezwa sebleni, ni mechi ambazo wanakaa chumbani wanamaliza matokeo. Na ndio maana juzi nikasema sisi kama wanayanga tunatambua tukicheza na Azam tunacheza na timu zaidi ya moja. Na ile juzi Simba walikuwa wako Kigoma. Simba walikuwa wako Kigoma. Simba walikuwa na muda zaidi wa kupumzika Kigoma, lakini wamekuja kuingia Dar es Salaam Jumamosi saa 8:30 mchana. Maana yake ni nini? Maana yake wamekuja kuicheza mechi yetu. Tunawajua na tutawataja. Tunawajua na tutawataja. Sawa? Twende.